Mahali hapa, na nilivyokuja mwaka jana na nilivyoikuta, kuna hatua kubwa sana Mungu ameiheshimisha kazi hii. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Nikushukuru sana wewe ambaye pia umesimama na mtumishi wake, maana sisi huwa tunatangulia, lakini kwa kweli wanaofanya ni nyie mlioko nyuma yetu. Sisi kazi yetu ni kuelekeza, lakini watendaji wakuu ni nyie. Namshukuru Mungu sana kwa kile ambacho mmetenda pamoja na mtumishi wa Bwana, na hii kazi ikawa na muonekano huu ambayo imeonekana. Ukiona mtoto ameanza kuwa na afya, huo ni unabii kwamba huko mbele huko kutalipuka kitu kikubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Na nimshukuru mwanangu Masaka. Ukiona unazaa mtoto alafu mtoto anastawi, maana yake kiuno kilichomtoa na chenyewe kimestawi. Hakuna kitu kinachomfurahisha mzazi kama kuona mtoto uliyemzaa, iwe ni kimwili iwe ni kiroho, ana perform vizuri. Hilo ni jambo la kumshangilia Mungu sana. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninajua tumbo lako la kiroho lina njaa, unasema hebu baba leta chakula sasa. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Leo utaenda kula kwenye buffet la Mungu kupitia mtumishi wake Joshua. Mimi nitaanza rasmi na wewe kuanzia kesho mpaka Jumapili. Haleluya. Niseme neno moja. Kila anayesimama mbele yako, ili mradi anasimama kwa ajili ya Bwana, ana kitu kutoka mbinguni cha kukusaidia. Ukiingia kwenye nyumba ya Mungu, wewe tafuta Mungu aongee. Atatumia aina gani ya redio, yeye anajua. Kazi ya redio, redio haiongei cha kwake. Redio inaongea kile ilichonasa kutoka kwenye mawimbi. Kwa hiyo kile mawimbi inaleta ndicho redio huongea. Na sisi ni redio. Kile Roho Mtakatifu analeta kutoka kwenye ufalme wa Mungu ndicho huwa tunatamka. Kwa hiyo tarajia kusikia kutoka kwa Bwana, na tarajia mkono wa Bwana kuwa pamoja na wewe saa hii mtumishi wake anapokwenda kusimama. Basi rafiki yangu, karibu. Ongeza makofi yako kwa Bwana.
Haleluya. Nina furaha sana mbele za Bwana kuweza kuhudumu mbele za Bwana na mbele ya baba yangu wa kiroho na mbele ya watumishi wa Mungu wenzangu. Ni furaha isiyokuwa ya kibinadamu. Haleluya. Na ni kibali cha kimungu. Baba, nashukuru kwa kuniamini. Najua unaniamini siku zote. Haleluya. Bwana asifiwe. Nafurahi pia kuwa kuhubiri mbele ya mama yangu pia wa kiroho. Huwa ananitia moyo sana. Amina zake huwaga zinaleta motivation. Bwana asifiwe. Chukua daftari yako na kalamu yako, andika kichwa cha somo ambacho Bwana ametupa. Kinasema, nafasi yako mbele za Mungu imebeba maisha yako halisi. Nafasi yako mbele za Mungu imebeba maisha yako halisi. Kichwa kirefu kidogo, lakini kina maana kulingana na uzito wake. Nafasi yako mbele za Mungu imebeba maisha yako halisi. Shika sana hiyo mbele za Mungu na halisi. Maana unaweza ukatumika lakini sio mbele za Mungu. Lakini unaweza ukaitumikia nafasi lakini usipate maisha halisi. Kwa nafasi yako mbele za Mungu ndiyo imebeba maisha halisi.
Nitangulie tu kusema kwamba nafasi ambayo nafasi ni jambo ambalo au ni kitu ambacho Mungu alikiweka mapema sana kabla hata ya kumweka mtu, kumuumba mtu, Mungu alishaiweka nafasi. Ukisoma Mwanzo 1 anasema wakatawale, mstari wa 26, 27, 28, wakatawale, muumbe mtu, akatawale samaki, akatawale ndege, akatawale na anga, akatawale na nchi. Lakini unakuja kukuta huyu mtu hawezi kutawala akiwa rohoni, lazima awekewe nafasi ya mwilini. Ingawaje nafasi ya mwilini imezaliwa na nafasi ya ulimwengu wa roho. Nafasi ni kitu cha kiroho. Kabla ya nafasi ijawa mwilini, inaanzia kwanza rohoni. Na ndio maana nafasi yoyote ambayo imeanzia rohoni, mwilini inakuwa na mamlaka. Lazima nafasi anaitumikia mtu au unaitumikia kanisani, asili yake iwe imetokana na ulimwengu wa roho. Kama ni ulimwengu wa roho umekupa hiyo nafasi, basi mwilini lazima kuna mambo yatatokea. Sasa nafasi imebeba maisha yako halisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua watu wengi wanaishi maisha lakini sio halisi. Shida sio kuishi. Je, ndio yale maisha halisi? Na kitu cha ajabu sasa, maisha halisi huwezi kuyapata kama hujakaa kwenye nafasi. Kama hujatumikia nafasi yako, hutakaa uweze kuyapata maisha yako halisi. Ni kweli utajenga nyumba, utakula, utasomesha watoto, lakini sio maisha yako hayo. Ishu sio kwamba unakula, unakunywa, unaishi, lakini inatafutwa kwa Mungu. Je, hayo unayoyaishi ni maisha yako halisi? Na maisha halisi tunarudi hapo kwamba huwezi kuyapata nje ya kuitumikia nafasi yako mbele za Bwana. Na ndio maana kanisani ni vita sana mtu aliyeokoka kuitumikia nafasi yake. Unaweza ukawa umeokoka vizuri, unampenda Yesu, lakini mpaka uje usimame kwenye nafasi yako, aidha unaweza ukachelewa, au unaweza ukafanya chini ya kiwango, au unaweza usitumikie nafasi yako kabisa mpaka umemaliza safari yako ya wokovu. Unajua Samueli alicheleweshwa sana. Alicheleweshwa sana mpaka aje aitumikie nafasi yake, alichelewa. Watu wote ambao wameokoka wana nafasi mbele za Mungu ili wapate maisha yao halisi. Kwa hiyo kama uko kanisani, itafute kuijua nafasi yako kwa nguvu zako zote. Na kama umeshaijua nafasi yako, itumikie, maana hapo ndipo penye maisha yako. Huwezi pata maisha kwa kufanya biashara tu mjini. Unaweza ukaona umepata maisha lakini sio ya kwako, sio halisi. Ukiokoka, tafuta kwa bidii kujua Mungu ametaka ufanye nini, wito wako ni nini, unatakiwa ufanye nini mbele za Mungu. Haleluya. Hapo ndio kuna kila kitu. Adamu wakati alikuwa bustani ya Edeni, Adamu hakuwahi kutafuta kitu. Adamu alilala akaamka, mke huyu hapa. Mimi saa nyingine wanawaambia unaomba maombi mengi. Elekeza maombi ya kujua nini natakiwa ufanye. Omba maombi ya kuuliza nafasi yangu ni ipi. Na kama umeshaijua, omba neema ya kufanya kwa nguvu zote, kwa sababu hapo ndipo penye maisha yako. Adamu alilala akaamka, mke huyo. Alikuwa atafuti chakula. Chakula kilikuwa available. Hebu fikiri, Mungu anatushangaa sana. Mwanadamu aliumbwa kwa mfano na sura yake, naye anapigana sasa hivi kutafuta chakula. Akatoa mfano akasema, angalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawaweki kwenye ghala, lakini Mungu anawalisha hao. Akatoa mfano akasema, nyie mnaingia mara ngapi kwa ndege? Si ni zaidi sana. Akasema basi msisumbukie hayo, tafuteni tu kwamba mnatakiwa mfanye nini mbele za Bwana. Mkikaa kanisani, tafuta tu wajibu wako. Kuna mwingine Mungu amemweka ni kwa ajili ya kuhakikisha nyumba ya Mungu iko sawa sawa. Mwingine Mungu amemweka ni mtoaji. Kila mtu anatakiwa kutoa, lakini kuna wale watoaji kweli kweli wamewekewa hiyo na Mungu. Kuna wengine Mungu ameweka ni kwa ajili ya kuhudumu kwa ajili ya mchungaji. Halo? Kila mmoja atafute nafasi yake. Haleluya. Kila kitu kinapatikana kwenye nini? Kwenye nafasi. Sikiliza, Mungu akitaka kukubariki atakupa kwanza kuijua nafasi na kujua wajibu wako.
Yaani Mungu akitaka kukubariki wewe hapo, hawezi kukupa baraka bila kukujulisha cha kufanya kwake. Mungu ni tajiri sana, eh? Ngoja nikutolee mfano. Ulishawahi kuona tajiri yoyote analipa watu mshahara mwisho wa mwezi anawalipa watu mshahara kwa sababu wanamuomba? Hujaelewa vizuri. Yaani kwa sababu ana hela nyingi, fedha na dhahabu ni za kwake, dunia na wote ijazavyo ni mali yake, kwamba kwa sababu watu wanamuomba awape tu. Ndio maana ukiomba tu haitoshi, natakiwa uende zaidi ya kuomba. Anasema ombeni mtapewa. Alijua kwamba mnaweza msipewe. Akasema mkiona imeshindikana kupewa tafuteni. Sio, unanielewa? Tafuteni, kwa nini hampewi? Sasa kwa nini haupewi? Inawezekana wewe hutumikii nafasi, na unaweza ukaitumikia chini ya kiwango. Unaweza ukajua kabisa hii ni nafasi yangu, lakini kiwango unachoitumikia sasa ikasababisha usijibiwe maombi. Halo? Kwa tajiri yoyote analipa mshahara mwisho wa mwezi kulingana na nafasi mtu anayeitumikia. Hawezi kulipa mshahara kwa sababu watu huwa wanamuomba. Sana sana ukimuomba sana anaweza akakupa chakula kama ana huruma sana. Na ndio hao watu Mungu hawanyimi chakula na kulala. Sijui kama naeleweka hapa. Haleluya. Kupewa chakula, kupewa nyumba, inaweza ikawa tu ni tajiri amekuonea huruma, lakini hajakulipa. Ili upate vya tajiri, fanya kazi kwa tajiri. Yaani Mungu hawezi kutangulia kukupa kitu kabla hujamtumikia wewe. Na ndio maana wale watu wanaopenda maombi na maombezi watapotea wengi, kwa sababu wanaweza wakajibiwa na roho nyingine. Utaratibu wa Mungu sio kuomba sio kuomba tu bila kuomba ukiwa kwenye nafasi. Unaomba ukiwa kwenye nafasi. Kuna vitu huwezi kuomba wala hutakiwi kuomba kama utakuwa kwenye nafasi, vitakuja vyenyewe. Kwa hiyo Mungu akitaka kukubariki atataka kwanza wewe utumike. Ayubu 41:11. Tuanzie hapo, alafu twende mbele. Haleluya. Mungu akitaka kukujibu maombi, kukubariki, kukuinua, atakupa wajibu. Atakujulisha wito wako ni nini, nafasi yako umeitiwa nini wewe. Kuna mtu anaweza kanipatia hiyo Ayubu, eh? Haleluya. Naongea na watu ambao watamtumikia Mungu katika nafasi zao hapa. Naamini kuna watu hapa wanaanza kumtumikia Mungu. Anasema 11:41 Job, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Unaona Mungu alivyo mjanja. Alijua watu wanapenda vya kwake na wanajua ana kila kitu. Lakini anasema hivi, tangulia kunipa kwanza, tangulia kunitumikia kwanza, tangulia kukaa kwanza kwenye nafasi ili nikulipe. Huwezi kulipwa kama haujafanya kazi. Mwisho wa mwezi wote sisi ni Watanzania. Wale wanaofanya kazi serikalini kuna namna fulani wanaenda kupokea mishahara yao. No matter wewe ni Mtanzania, lakini kama hufanyi kazi kwenye serikali ya Tanzania, huna mshahara wowote utakaoingia kwenye akaunti yako. Tena usijaribu kuforce, utaitwa mwizi. Kuna watu hawafanyi kazi yoyote kwenye ufalme wa Mungu, alafu mwisho wa mwezi wanadai. Wanadai. Huwezi pewa. Halo? Tumikia nafasi utapewa. Mungu anasema ni nani aliyetangulia kunipa, kunilipa, kunipa hata nimlipe. Haleluya. Mungu analipa. Nikwambie kitu, Mungu analipa, ila halipi mwisho wa mwezi. Nilikuwa na image kwamba kama Mungu angepita na tangazo atangaze aseme, jamani natafuta watu wa kufanya kazi katika ufalme wangu, alafu nitawalipa tarehe 30 neti. Watu wanaamini Mungu ni mwaminifu atawarusha. Kati ya sehemu ambayo ingekimbiliwa na watu wengi duniani ni kwenye kazi ya Mungu. Na Mungu ni mjanja sana, alisema nitalipa lakini siwaambii ni lini. Nyie fanyeni tu. Nitalipa mwisho wa mwezi sikwambii. Nitalipa mwakani sikwambii. Nitalipa miaka 10 sikwambii. Kwa hiyo akasema mimi nawabariki, mimi ninalipa. Anasema nani alitangulia kunipa hata nimlipe, lakini halipi mwisho wa mwezi. Mwambie mwenzako Mungu analipa ila sio tarehe 30. Kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu kweli.
Unatumika kwenye nafasi yako, unajua ni Mungu ameniweka. Mambo yabadiliki. Ili mradi unajua Mungu analipa, endelea. Unatumika, unajua hiki ndicho Mungu ametaka nifanye hapa, endelea kutumika. Nakwambia kuna siku, kuna wakati, kuna miaka Mungu atakuja atalipa. Nafasi inalipa. Yaani nafasi ya kiungu haina hasara. Hata kama Mungu amekuweka hapa kufagia ndo nafasi yako, ina malipo. Ina malipo, utalipwa. Mimi nimepima. Hello? Inalipa. Lakini watu wengi sasa wanataka haraka haraka. Mungu alipi mwisho wa mwezi. Warumi 8:28 na 30. Twende hapo nikuoneshe ili ujue kwamba unayemtumikia Mungu hapa kanisani, Mungu analipa. Hatuhitaji kufanywa mbwembwe nyingi. Yaani hatuhitaji sijui kulishwa keki, hatuhitaji sijui kufanyeje, yaani vitu vingi vingi, hatuhitaji vitu vingi. Sisi tunahitaji tu kutumika. Hello? Sisi naongea na watakatifu wa Mungu hapa. Hatuhitaji vitu vingi, tunahitaji kuitumikia nafasi. Inasemaje hiyo Warumi? Napendaga mtu anisomee lakini atajiandaa kunisomea. Acha nisome. Warumi 8:28 na 30. Nikuwekee msingi hapo alafu niende deeper. 8:28 na 30. Maandiko yanasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Mungu anafanya nini? Mungu anafanya kazi katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. 30. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Mpigie Yesu makofi. Sikiliza, ulivyookoka hukuokoka bahati mbaya. Ulijulikana from the beginning. Toka mwanzo ulijulikana. Na anasema kwa sababu alikujua toka mwanzo, akakuchagua, akakuita. Alafu anataka afanye kazi na wewe. Na katika kufanya kazi na wewe anasema anakupatia mema. Unanielewa eh? Kwa hiyo wewe hapo uhitaji kubahatisha maisha, kwa sababu ulikuwako tangu mwanzo. Mungu alishakuweka kwenye plani yake. Unachokifanya Mungu alishakiratibu toka mwanzo, sio leo. Na kiwango cha mshahara atakaye kulipa, standard ya maisha utakayoishi, alishamaliza. Alishamaliza. Issue ni huyu Mkristo ajue kwamba ameitiwa nini baada ya kuokoka. Maana Mungu habahatishi. Mungu ni Alfa na Omega. Alishajua atazaliwa Mage wakati fulani, mwaka fulani, alafu baada ya hapo atafanya hiki na hiki. Atakapokifanya kile ndipo nitakapomlipa, ndipo nitaachia maisha yake halisi. Sasa mkipishana hapo, ndio pale sasa ugumu unatokea. Kwamba oh, nimeokoka, Mungu sioni mema. Kabla hujaona mema, tumikia nafasi. Wale waliojua tangu awali aliwachagua, alafu akafanya kazi na wao. Nampenda sana huyu Mungu. Yaani angeweza kufanya mwenyewe maana ni Mungu, lakini anafanya na sisi. Alafu Mungu hatumikishi mtu. Mungu akikutumia anakuwekea akiba yako, anakulipa. Ndio maana ni muhimu sana kuijua nafasi yako. Haleluya. Niko na watumishi hapa kabisa kabisa. Warumi 4:4. Warumi 4:4. Ni kuonyeshe kitu hapo. Nafasi ya kiungu inalipa. Inalipa sana.
Warumi sura ya 4 mstari wa 4 nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio?
Inasema, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema,
Bali ni deni.
bali kuwa ni deni.
Hebu mpigie Mungu makofi.
Msalimie mwenzako, mwambie kama unamtumikia Mungu unamdai Mungu. Unaonaje ukamdai Mungu? Mwanadamu anaweza akakurusha, lakini mimi namdai Mungu kabisa. Ni mwaminifu. Haleluya. Issue tu hajulikani analipa lini. Hapo ukumbuke. Lakini kukulipa atakulipa. Haleluya. Uwe tu na uvumilivu. Atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Usiache kufanya kitu cha Mungu eti kwa sababu umekutana na vita. Yaani ni sawa wewe umeamua kuacha, yaani umeacha kazi yako yenye mshahara mzuri, umeamua kuiacha kwa sababu umepigwa vita. Halo? Anasema kwa mtu anayefanya kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema bali ni deni, ikimaanisha kwa mtu ambaye haitumikii nafasi kujibiwa maombi sio lazima. Usiombe kwa kufunga kwa kumlazimisha Mungu kwamba nafunga sana natafuta sana. Fanya sana cha kwake, huna haja ya kutafuta hicho. Sijui naeleweka hapo. No, unahesabiwa kwamba ni deni, unamdai. Wangapi hapa wanamdai Bwana? Na wengine wananyoosha lakini sijui. Haleluya. Mimi nilipookoka nilianza kumuuliza Mungu wito wangu ni nini? Niambie. Natakiwa kufanya nini? Hicho kiliwaka huku ndani. Mimi nimeokoka, Baba Matoa anajua, nilikuwa nafanya kazi na niling'ang'ania ile kazi. Niling'ang'ania ile kazi. Nilikuwa natoka Uganda, nakumbuka mara ya kwanza, mara ya pili, niko barabarani, sauti ikaniambia, navuka boda, ikaniambia unarudi Tanzania. Ile kazi unaenda kuifanya sio nafasi yako. Una kazi unatakiwa kufanya. Sasa simaanishi kila mtu atatakiwa kuacha aje akahubiri. Na maanisha Mungu ataongea na wewe cha kufanya kanisani. Halo? Nikamwambia Mungu mimi hii kazi siwezi kuacha. Kwani imenifunga nini? Nimewachia vijana ofisi, wako pale wanafanya kazi. Mimi ukitaka kunitumia nitumie tu. Hakurudia tena, aliongea mara moja tu. Akaniambia kwamba utaenda kuacha. Nimefika Tanzania, nimefika kwenye ofisi, tunafungua ofisi. Ghafla moyoni naanza kusikia kuchukia yale mazingira na kuchukia ile kazi. Baba anajua. Ilifika mahali siku moja nimekaa mbele hapo, sauti kaniambia unafanya nini hapa? Nikamwambia niko kazini. Lakini akaniambia umepata nini sasa? Yaani na chati na Roho Mtakatifu akaniambia sasa umepata nini? Vitu haviuziki, wengine wanauza, nyie hamuuzi. Naambia Mungu kuna dhambi gani? Na tubu na sachi dhambi mpaka mfukoni, hakuna dhambi. Hauuzi. Halo? Kumbe sio nafasi yangu. Na kwambia ile kazi ilikuja kuharibika, Mungu aliipiga kakofi kadogo tu. Ilitaka kunipeleka polisi. Halo? Ikaharibika, tuka kesi kaisha. Nini? Nafasi ile haikuwa ya kwangu. Sio kwamba pale nilikuwa sipati hela ya kulipa kodi. Sio kwamba nilikuwa sipati vile nilikuwa napata, lakini ilishindwa kunipa maisha yangu halisi kwa sababu sio kazi yangu. Halo? Haleluya. Nikwambie, wewe una kazi ya aina mbili. Una kazi ya kimadhabahu na una kazi yako. Kazi yako itaendeshwa na kazi ya kimadhabahu. Ili kule kwenye biashara kwako kwende, kunategemea sana kwa Mungu unafanya nini. Utakapokuwa unafanya kwa Mungu ndio pataendesha miradi yako. Sijui kama unanielewa. Yaani vile unavyotumika mbele za Mungu ndio pataendesha biashara yako kule mjini. Ndio pataendesha mashamba yako. Usijaribu kuchanganya ukazama dipa kwako ukasahau nafasi ya Mungu, ukafiri kwako kutaenda. Hapaendi. Nina ushuhuda wa watu wengi sana ambao wana nafasi, wamewekwa kwa nafasi ya kimadhabahu na nafasi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wasipokuwa makini, wakiacha kutumika mbele za Mungu, maisha yao yanaanza kuwa magumu. Maisha yao yanaanza kuwa magumu kwa sababu wameacha nafasi ya kimadhabahu. Oh, Bwana asifiwe. Niko na watakatifu hapa kabisa kabisa. Tamani sana kulipwa na Mungu. Haleluya. Ninaamini kabisa kwenye hili kanisa kila mmoja ataitafuta nafasi yake.
Awe ni mbaba, awe ni mama, awe ni kijana, tafuta wito wako ni nini kufika kwenye ile kanisa. Mungu hajakuleta hapa bahati mbaya. Na kama tayari umeshajua, endelea kuchochea. Endelea kuchochea. Haleluya. Umeshajua mimi hapa nafasi yangu ni hii. Endelea kufanya kwa bidii. Endelea kufanya kwa bidii, kwa sababu nafasi hiyo itaendesha maisha yako kule kwenye biashara zako, kwenye kazi zako. Naongea na watakatifu hapa. Kabisa kabisa. Unaijua nafasi yako. Unaujua wito wako. Kabisa. Okay. Twende kwenye vitu kadhaa hapa. Nataka niongelee vita vinavyolenga kumtoa mtu kwenye nafasi. Vita vinavyolenga kumtoa mtu kwenye nafasi. Sawa, umeshajua nafasi yako. Na mimi naongea na watu wazima. Na kama hujaijua utaitafuta. Sasa kuna vita vinavyolenga kumtoa mtu kwenye nafasi. Kumbuka, kuna vita ambayo lengo lake ni kukuachisha kazi. Yaani kuna vita unaweza kukutana nayo kwenye safari ya wokovu, lengo lake ni kukuachisha kufanya kile unachokifanya. Wakishakuachisha vita imeisha. Kwa ni vizuri pia ukajua kwamba vita hii inalenga nini. Lakini asilimia kubwa nilichokigundua, vita kubwa ya watu waliookoka ni kutolewa kwenye nafasi zao. Ni kunyimwa kusimama kwenye nafasi zao. Ukiangalia tu mfano, tumeokoka tukawekwa kwenye nafasi ya ufalme na makuhani, si ndio? Angalia jinsi nafasi ya kikuhani mbele za Mungu kwa watu waliokoka, jinsi ambavyo wengi hawawezi kusimama nayo. Nafasi ya ukuhani mbele za Mungu ni nini? Ni kusimama kati ya mtu mwenye dhambi na mtu ambaye kumpatanisha kwa Mungu. Yaani wewe unasimama kwa niaba ya. Angalia namna jinsi ambavyo watu waliookoka kama wana uwezo wa kuomba muda mrefu kuombea watu kuokoka. Ule mzigo wa kusimama kwenye nafasi ya kikuhani, kuomba Mungu okoa roho za watu. Haya maombi huwezi kuyasikia sana. Kwa nini? Ile nafasi ina shetani anajua kwenye ulimwengu wa roho utakapokusimama kwenye hiyo nafasi nini Mungu anafanya. Halo? Baada ya kuokoka, gundua kwamba baada ya kuijua nafasi yako, elewa kwamba una vita isiyo ya kawaida ya kukutoa kwenye nafasi. Halo. Hiyo uelewe wazi kabisa kwamba nimeokoka, nimejua nafasi yangu, vita inayofuata nataka kutolewa kwenye nafasi. Nehemia, okay. Nehemia 4:13. Hebu nisome hapo, nitafutie hiyo mara moja. Utanielewa tu muda sio mrefu. Haleluya. Vita vya kutolewa kwenye nafasi vipo. Kama havijakupitia, yamkini vimesha kupitia ukuelewa kwamba vilikuwa vinalenga hiyo. Nehemia 4.
Tasoma.
Ndio.
Nehemia 4
Mstari wa 13 anasema basi,
Anasema basi nikaweka watu mahali pa chini, pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palikuwa wazi kwa kadiri ya jamaa zao.
ndio, ndio,
Nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao, na
Wenye panga zao, twende taratibu. Wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao.
wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia.
Hapo tu. Hapo tu. Watu wamewekwa kwenye nafasi na Nehemia, lakini wana upinde, wana mapanga, wana mishale, wanaweza wakawa na bunduki na rungu, wanakaa kwenye nafasi na hizo silaha. Nafasi yoyote ya kiungu ina vita.
Amen.
Hauwezi kuwa kwenye nafasi ukakosa vita. Sikiliza. Na kati ya vita nimeigundua ambayo ni haraka sana inaweza ikamtoa mtu kwenye nafasi asubuhi, ni vita ya maneno. Kati ya silaha shetani anayoitumia kuwatoa Wakristo wengi kwenye nafasi zao wasitumike ni maneno. Atatafuta neno ulisikie, litengenezwe, lirembwe, litumwe kwako, likija lile neno linakukata pa. Unasema kama ni hivi sitoi tena.
Kama ni hivi, siwahi tena kanisani. Kama ni hivi, simsapoti tena mchungaji. Vita ya maneno inawatoa 90% watu kwenye nafasi. Shetani anatumia maneno kuwavunja watu moyo kwenye nafasi zao. Usipuuzie maneno. Maneno yameondoa watu wengi kwenye nafasi. Hata Nebukadneza kilichomtoa ni maneno. Nebukadneza ni wakina Daniel walitamka. Biblia haiwezi kuandika kila kitu. Ilisema amri hii imekuja kwa watakatifu, ni amri inatokana na watakatifu. Kuna vitu waliongea. Biblia haiwezi kuandika maombi walioyaomba, lakini naamini Daniel walisema, Mungu huyu mtoe huyu, badilisha moyo wake huyu, badilisha moyo wake huyu, anatusumbua. Walikuwa wanaomba chumbani namna hiyo, wanatamka yale maneno, Mungu akayachukua. Nebukadneza alikimbia mwenyewe. Hakuna mtu alimtoa ikulu, ni matamshi. Matamshi anaweza yakamtoa mtu kwenye nafasi na akaacha kabisa, akazira au akahama na kanisa. Maneno. Na saa nyingine anaweza akaongea hata mchungaji kwa bahati mbaya tu. Usijue kwamba ni vita inakutafuta wewe. Mchungaji ni mwanadamu, anaweza pia naye akaongea. Ndio udhaifu tulionao pia sisi, sio Mungu. Sasa saa nyingine tusihukumiane. Wewe fanya kazi. Eti hiki ameongea kabisa baba, ndio ni baba ameongea. Kwani ni Mungu? Kwani ni Mungu? Ni mtu. Ni mtu kama wewe ameongea. Mungu ndo huwa akosei. Oh, sijategemea. Hujategemea kitu gani? Halo? Baba kabisa, mama kabisa, ndiyo ni mwanadamu. Kwa maneno anaweza akaongea yoyote ili kukutoa kwenye nafasi. Usiache kumtumikia Mungu sababu ya maneno. Usiache kufanya kitu cha Mungu sababu eti kuna neno umelisikia. Wengine wanasema nimeitwa kierere. Ndio, kuwa kama Petro. Petro ndo alikuwa kierere wa Yesu. Yani kila mahali yupo. Kwa unafikiri Petro hakuwahi kusemwa? Alisema kwa sana, mbona unakuwa kierere sana? Akaambia mimi ndo mwamba. Mimi ndo mwamba. Mnasemaje nyie madogo? Mimi ndo mwamba. Nitaifanya kazi ya Bwana. Haleluya. Maneno ni sumu kwenye nafasi. Maneno yanapokuja ukiwa kwenye nafasi, hakikisha unakumbuka hili somo. Usizire, usikimbie, usiache, usirudi nyuma, usiache kwenda kanisani. Kuna watu waendi kanisani kwa sababu ya maneno, sumu imewaingia. Hello? Okay, Nehemia sura 4. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Hii silaha shetani anaitumia sana. Sura ya 4:1. Lakini Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu. Hii nitakuja kukuonyesha kule mbele kwenye vipengele ninavyokupa. Kwa nini alighadhabika akaingiwa na uchungu? Akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana sana, akawadhihaki. Akawadhihaki Wayahudi. Cheki alichokisema. Vita inaanza sasa hapo. Jamani, vita inaanza. Nasemaje? Kwenye kile unachokifanya vita inaanza. Shetani anamtuma mtu anazi yake, anasema hivi. Akanena mbele za nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Hivi hilo neno ni zuri eh? Yaani wewe unajitoa jasho linatoka, anatokea mtumishi anasema hivi, huyu mtumishi Elia anafanya nini pale? Halo? Alafu anakuwa ni mtu mwenye cheo, ni mtu mwenye nafasi fulani hivi. Anakwambia hivi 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 kinazo nayo si mnachokifanya mnafanyaje? Mtaenda kweli? Inafurahisha eh? Anaanzia hapo. Ameanzia hapo. Wanafanyaje? Yaani anajifanya haelewi unachokifanya. Shetani naye kwa damu ya Yesu. Saa nyingine anajitoaga ufahamu lakini ana ufahamu. Yaani anajifanya kwamba haelewi wanachokifanya. Wanafanyeje? Wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Cheki. Maneno yanaendelea. Anarukia mtu mwingine. Sikia. Anayeanza kuongea Ni kama mbio za kijiti. Atakayesikia naye anapokea. Yaani kwenye nafasi unayomtumikia Mungu, akiinuka mtu mmoja akiongea, kuna mwingine yuko pembeni kukoleza moto mpaka ukerwe kabisa, useme naacha na uokovu. Naacha na uokovu. Au nikienda kanisani nakaa pale nyuma, nimegundua kuna washirika wanaumizwaga. Kama alikuwa anakaa mbele unaanza kuona anasogea katikati. Kama alikuwa katikati unaanza kuona anasogea nyuma. Nyuma, akishona amefika nyuma, muombe sana. Sana. Si alikuwa anakaa mbele, katikati, nyuma. Kinachofuata Jumapili moja haji, nyingine anakuja, anaruka tena mbili. Ukishaona ameruka mbili, nyingine anakuja, huyo ndo ameenda hivyo. Ndo ameenda hivyo. Maneno. Mungu asaidie kanisa lake liache maneno ya kuvunja wengine moyo. Biblia inaniambia kwamba watu walitiana moyo. Fundi seremala akamtia naye, yani kila mmoja akamtia mwenzake moyo, akamwambia kazi yako ni njema, kazi yako ni njema. Tuwe na hiyo neema watu wa Mungu. Unapoona mwenzako anatumika, kuwa sababu ya kumuongezea nguvu. Hata kama amekosea mahali, mwambie umefanya vizuri, umefanya vizuri, utaweza tena kufanya vizuri zaidi hapa. Hapa umeteleza tu, utafanya vizuri. Usiwe criticizer kanisani. Kuna watu kanisani kazi yao ni kuongea maneno ya kukosoa tu kazi. Kila saa ni kuongea tu negative. Kila saa ni kusema tu hii hapana, ingekuwa hivi. Rafiki yangu mpendwa, Mungu amekuita kanisani kwa ajili ya kutia moyo, sio kuangalia tu madhaifu kila wakati. Baba yangu hapa amefanyaje? Hivi ni baba, ndiyo. Mtie moyo. Mtie moyo, tumeitwa kutiana moyo jamani. Hamna kitu kinaumiza kama kusikia mtu wa kwako wa karibu anakosoa kile unachokifanya na akwambii. Halo. Kukosoa sio shida. Sema basi ili turekebishe. Sasa ukiongea chini kwa chini haujengi. Mimi mama yuko na mimi. Tuonyane kwa upendo, tuongeane kwa upendo, tusiogopane. Sisi ni watoto wa baba huyu. Ukimwona ndugu yako anapotea, muonye kwa upendo. Kanisa limezidi maneno. Na Mungu alisaidia kanisa la mwisho. Linaongea kuliko kuomba. Halo? Maneno ni mengi. Kanisa la kwanza lilikuwa linaomba na matendo. Linaomba linafanya matendo. Linaomba linafanya matendo. Kanisa la mwisho linaongea sana. Bado na marafiki hapa. Kabisa kabisa. Mwambie mwenzako, mtingishe mwenzako, mwambie nitie moyo. Hata kama unaona kuna mahali sijafanya vizuri, tuongee kirafiki, nitie moyo. Je, nikienda jehanamu utafurahia? Nikishindwa kufanya kusudi la Mungu utafurahia? Nitie moyo. Haleluya. Naongea na watumishi wa Mungu hapa. Cheki sasa kilichoendelea. Maneno yanaendelea. Badala ya kumaliza Sanbalati, Tobia yuko hapo pembeni, cheki alivyodakia. Ligi ya maneno inaanza. Alo, Bwana asifiwe. Cheki kilichotokea. Yaani maneno maneno jamani. Kwa damu ya Yesu. Au atamaliza katika siku moja? Jamani, utajengaje ukuta kwa siku moja? Na wewe unao neno pia lazima akili yako hiyo imesogea. Sawa eh? Unapima wanavyoongea. Yaani wanasema eti ukuta utamaliza siku moja. Ili usikie tu, hebu anaongea hivyo ili wasikie. Halo? Watamaliza je kwa siku moja? Watayafufua mawe. Turuke sasa mstari wa 3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasemaje? Huyu ndo alimaliza kazi huyu. Halo? Yaani huyu pepo lilikuwa la level lingine la maneno. Huyu wa kwanza huyu at least ameongea kwa ziaka fulani. Huyu sasa huyu anasema hivi. Sikia alichokisema. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda bweha, angebomoa ukuta wao wa mawe kwa jina la Yesu, ashindwe.
Hivi ukuta unaojengwa na mawe, mbweha ana kilo ngapi? Mbweha sijui kama ana kilo 5. Ni kamnyama fulani kadogo kale. 3 hivi na. Kweli ukuta ujengwe na mawe alafu mbweha apande abomoe? Hii ni roho hii. Hii ni roho hii. Hii ni roho. Yaani uweze, alikuwa anaongea kiroho pale kwamba ili kombora nalo lituma hili linaenda kuwavunja moyo. Katisha tamaa, mshindwe kufanya anachokifanya. Hata mboya akipanda atavunja ukuta wao. Alafu ujumbe unaenda kwa Nehemia. Cheki Nehemia alivyo replay. Akasema, Mungu unawasikia wanachokinena. Sikia nikwambie, ukiwa kwenye nafasi usiache kuombea nafasi yako. Usiache kuombea nafasi yako, maana inatamkiwa kila siku tofauti. Nakwambia kweli. Nitakuonyesha hapo mbele. Watu wengi baada ya kujua nafasi zao wakasema tu, Bwana kwa sababu umeniita, pigana nao. Sio pigana nao, unatakiwa utenge muda maalum wa kuombea nafasi yako kila siku. La sivyo wanakutoa. Nakwambia Nehemia angekaa aseme haleluya, Mungu uliotutoa Babeli, sisi ndo watumishi wako, pigana hiyo vita, akae pembeni asiombe, wangefukuzwa. Alipeleka kwenye maombi kusoma hapo. Ngoja tusome maombi. Hebu endelea hapo mama.
Anasema, sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa.
Akaanza kuomba. Narudia tena, ukiwa kwenye nafasi, ombea nafasi. Wewe ni mpigaji, ombea upigaji wako, la sivyo utakerwa siku moja, utataka kupiga hii kitu. Utatoka hapo, utasema sigusi. Unatolewa vizuri tu. Si hauombei kupiga. Una seti hapo, utatolewa. Kama uombei hapo, haugusi waya hapo. Unajisikia tu ah. Unasimama hapa nyuma unasema waweke mtu mwingine. Umeshapigwa.
Ndio kabisa.
Umeshapigwa. Si hauombei nafasi. Unabonyeza kompyuta hapo, uombei. Ubonyezi mzee. Vita. Vita. Hakuna nafasi ya Mungu ambayo ina vita. Ukishawekwa kwenye nafasi ya Mungu, cha kwanza jiandae kivita. Kaa kama askari. Si Biblia inasema si ni askari. Usikae kwenye nafasi ukasema Mungu atanisaidia tu bila maombi. Bila maombi unatoka. Nakwambia unatoka. Unatoka. Akasemaje?
Ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao.
Lazima mara kwa mara uombe Mungu kile wanachonenea kirudi.
Ndio.
Kirudi. Unabii wananitolea kwa habari ya kazi unayoifanya, uwarudie Baba.
Ndio. Yes.
Baba uwarudie huko.
Ndio.
Ndio maombi aliomba Nehemia. Uwarudie.
Ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
Unaona maombi anaomba, saa nyingine sisi tumeokoka sana. Yaani kuna maombi ukishajua mtu anapambana na nafasi yako, change maombi.
Ndio.
Change maombi. Hasa mtu wa kambi ya pili. Sizungumzia aliyeokoka. Aliyeokoka muombe rehema alafu kaa naye. Lakini ukigundua hajaokoka anapambana na nafasi yako, hao wanga wanga hao, sijui nani nani hao wa nguvu za giza, Freemason sijui watu gani wa nguvu za giza, pambana nao kimaombi. Tena omba maombi magumu.
Ndio.
Mungu, wanachokileta kwangu kirudi kwao.
Amina. Yes.
Anasema iwarudie.
Ndio. Mstari wa 5 anasema wala usiusitiri uovu wao.
Wala usiusitiri uovu wao.
Ndio.
Ndio.
Anasema wala usifutwe dhambi zao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Maombi hayo.
Ndio. Mstari wa 6 anasema basi tukaujenge ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa.
Wakaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa.
Ndio. Ukaungamanishwa wote kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Mstari wa 7 anasema lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu wa Amoni wa Ashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno.
Ndio. Wakaghadhabika mno.
Yeah.
Maana yake ni hiyo. Tusiende mbali sana. Wanapoongea wakaona maneno hayo hayatimii, huwezi kuwazuia kukasirika.
Ndio.
Kuna watu wanasema saa nyingine, kuna watu wananichukia tu. Wanakuchukia kwa sababu hujaacha kufanya unachokifanya. Sijui nimesikika. Kuna mmoja hapo amenielewa. Yaani wameshaongea, sasa wamemaliza maneno yote. Kitakachofanyika ndani ya mioyo yao ni ghadhabu isiyoisha. Yaani wanasikia uchungu tu wa kuonapo, maana hauachi sasa. Hauachi. Walitegemea utaacha, uachi. Sasa kule katika ulimwengu wa roho wanawekewa uchungu. Niko na watu hapa. Nafasi ina vita. Na usipoiombea nafasi yako, narudia tena, umeitwa hapa ni mshirika kanisani, au sijui unaniangalia kwenye mtandao, popote ulipo, ni ofisini upo, ni kanisani upo, kama hutengi muda wa kuombea nafasi yako, kuna saa utajisikia kuiacha mwenyewe. Kuna wakati fulani nimekutana na mshirika, ananiambia hivi, nimejisikia tu kuacha kazi. Alikuwa ni mwalimu. Unajua mizimu. Alikuwa ni mwalimu. Eti huku ndani anajisikia kuacha kazi. Mwalimu wa serikali, watu wanatafuta kazi, hawapati kazi, wewe unaacha kazi. Eti umesikia msukumo. Hebu tulia kidogo, uende hata na kwa mchungaji wa rohoni apime huo msukumo unatokea wapi. Na wafahamu kuna watu fulani wameacha kazi sasa hivi wanateseka, ilikuwa sio Mungu, ni msukumo wa shetani. Vita inatumwa inakwambia acha hiyo kazi. Acha hii kazi hailipi, acha. Yaani ukae nyumbani. Mimi kuliko nikae nyumbani bora nifanye kazi mahali bure. Yaani msinilipe, nifanye bure. Maana najua kule akili itaendelea kuwa active kuliko ukakaa nyumbani. Unaachaje kazi kisa mshahara mdogo na huna kazi nyingine? Halo? Akaacha kazi, ameacha kazi. Akarudi mtaani anapigika. Akaniambia, mtumishi, mimi ni Mungu ameniambia niache kazi. Nikamwambia hii sio Mungu. Sio Mungu. Nini nataka kuongea hapo? Msukumo, vita. Alilogwa huyo. Alilogwa. Wachawi wakamloga, ajisikie kuchukia ile kazi tu. Hivi unajua mlokole unaweza ukalogwa ili nafasi uiachie? Yaani wachawi wanaweza wakatuma nguvu ujisikie kuacha tu kazi unaoifanya kanisani. Kabisa. Anasema Wagalatia mmelogwa. Halo? Unajisikia tu kugoma. Kumbe Bwana ni uchawi. Wapigwe wasipigwe? Haleluya. Wanaloga, nakwambia unaweza ukanenewa, wanakuzunguka. Wanakuzunguka. Wanasema akifika pale ajisikie vibaya kukaa kwenye ile nafasi, wanazunguka. Na yale mabwana kwa damu Yesu, Mungu awahukumu, huwa hawakati tamaa mpaka waone jibu. Niliwaambia siku moja kanisani, shetani, niliwaambia hivi, niliwaambiaje? Niliwaambia shetani huwa anajua ameshindwa, ila anajua kabisa hii nimeshindwa, ila huwa hataki kuachia ngazi mpaka apate aibu. Si kama umenielewa hapo. Ni utafiti nimefanya. Uhakika wa shetani kujua ameshindwa, anajua. Anajua kabisa hawezi kukushinda. Hawezi kukushinda. Anajua kabisa hii vita nimeshashindwa, ila anachosubiriaga mpaka aibike. Akishaibika anasema basi, nimeachana na huyu bwana. Halo? Wanazunguka, wanakuzungukia, wanakuzungukia, wanakuzungukia. Wanaweza wakanena usiku kucha. Kimaro achei nafasi, Kimaro achei nafasi, Kimaro achei nafasi. Akifika pale kanisani akimbie, ardhi ya pale imkatae. Wananena. Nakwambia Kimaro akifika kwenye geti la kanisa, akiangalia hivi, anajisikia tu kurudi nyumbani. Usiku kucha wamenena, nafasi zinalogwa wewe. Nasikia tu nimejiuzulu tu, nimejiuzulu tu nafasi, sitaki tena. Sitaki tena. Nimeamua kupumzika. Hello? Nimeamua kupumzika. Kwa nini? Sijisikii tu. Alafu baada ya muda uchawi ukishaisha, hamu inarudi tena. Lakini ni too late. Ameisha kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako ombea nafasi yako ili isilogwe. Na shetani anafurahia unapokuja hapa kanisani. Mizimu ya kwenu yote ina historia ya kwenu. Nani aliwahi kukaa kanisani namna hii?
Imekasirika leo ulipotoka nyumbani, inasema kwa nini anaenda kanisani? Kwa nini? Na ndio maana mambo ya kanisa ni magumu usipokuwa rohoni kuyatekeleza kuliko maeneo mengine. Mtu anaweza akagharamikia harusi akajipamba na akawai na akachelewa mpaka saa 7 ya usiku na hana gari na hawazi anafikaje nyumbani. Lakini kanisani tukikaa masaa kadhaa kila mtu anasema kwenda kupika, kwenda kupika jamani, kupika jamani, kupika. Mbona kwenye harusi unakaa hivyo? Ni mizimu na mapepo yanakataa mtu kukaa kwenye nafasi. Halo? Mwambie mwenzako nafasi huwa zinalogwa kabisa. Unajisikia vibaya kutumika. Nimechoka, nimekinai. Na mtu akishapewa nafasi mara ya kwanza anakuaga na moto nayo. Ule moto wa kwanza, na Mungu anasema ule moto wa kwanza uko wapi? Ulivyokabidhiwa jukumu, ulivyokuwa na shauku, ukasema nitafanya hii kazi mpaka niimalize. Inafika hapa katikati, moyo unaanza kurudi nyuma, vita, unarudi nyuma. Mwisho wa siku unasema wafanye na wengine. Wewe si ndio ulisema utamaliza jamani? Jamani, mbona mimi sijui kama naeleweka hapa? Si ni wewe au tumtarajie mwingine? Wewe ndio uliosema kwamba utamaliza. Na wengine wanaweza wakatoa ushuhuda hapa mbele wakasema, mtumishi, Mungu amenitokea, ameniambia kanisa nisitoke mpaka Yesu atanikuta hapa, ataninyakulia hapa. Haleluya. Anapewa ushuhuda hapo, ndo anatoa ushuhuda sasa. Amen, tuko pamoja. Hii vita naijua hiyo. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Lakini miezi sita. Miezi sita ameanza kurudi nyuma. Kumbuka maneno yako uliongea mbele ya madhabahu. Baba Mungu ameniambia ndo baba yangu wa kiroho. Kumbuka maneno yako. Hello. Hebu nipungie kama upo hapa kweli. Mara nyingine hawa uaga hawaagi mama. Maana yale maneno yanawahukumu kwamba nikienda pale sasa kumwambia mzee kimya kimya, usiwe wewe wa hapa. Nasema usiwe wewe wa hapa. Andika namna hii. Tumalize topic ya mwisho. Vitu vya msingi vya kujua ukiwa katika nafasi. Amen. Vitu vya msingi vya kujua ukiwa kwenye nafasi. Maana kukaa kwenye nafasi bila ufahamu ni tatizo. Wewe umewekwa mlinzi, alafu unalala panga umeweka pembeni. Uelewe ulinzi, kanuni ya ulinzi. Mlinzi haruhusiwi kulala. Na kesho yake bosi anakuja, unataka kumhadithia ndoto ya jana usiku. Na wewe ni mlinzi. Sijui kama unanielewa. Vitu vya msingi vya kujua ukiwa katika nafasi. Ni muhimu hivi vitu ukavijua hivi hapa ninavyoenda kukwambia. Viko vitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kama 9 hivi. Vitakusaidia. Vitu vya msingi vya kujua. Ukitumika katika nafasi hivi vitu lazima uvijue. Cha kwanza, taarifa za unachokifanya zinawafikia adui zako. Usije ukasahau hiyo. Taarifa za unachokifanya zinaenda kwa adui zako kama zilivyo. Leo umetoa 10,000 inaenda. Umeahidi 500,000 inaenda ilivyo. Hamna siri kwa taarifa unachokifanya kwa adui zako. Na adui wanakutrace kila wakati kutaka kujua unafanya nini. Hii ndio maana nafasi ina vita, maana unachokifanya kinaenda kilivyo. Hakuna siri tena. Inaenda mpaka kwa babu yako wa kwanza. Ameahidi atanunua nguzo za kanisa. Babu ambaye alikuwa ni mwanga anapelekewa taarifa kijana wake ameahidi. Bwana asifiwe. Mzimu wa kwanza wa ukoo unapokea taarifa kwamba amesema ataweka tiles pale. Okay. Unafikiri wanafanyaje? Halo? Lazima waanze vita. Lazima waanze vita pale pale. Amesema anafanya hiki. Okay. Wanaanza kupigana ili ushindwe.
Ameahidi. Okay, zinaenda taarifa kwenu kote kwenye vizazi vyote. Zinaenda kwa wachawi pia wote. Na wakuu wa anga, na kule kuzimu, na kwa majini. Na kwa majeshi na mapepo wabaya, na kwa wakuu wa giza hili. Wote wanapewa taarifa. Ndio maana kumtumikia Mungu usipovaa kikamanda utoboi. Na kwambia huko wanakaa watu wajeuri. Ukiwa na ule moyo kimoyo fulani kitu kidogo tu, huku wanakaa watu ambao unapiga wanazimia wanasimama tena. Ndio tuko huku sasa. Unapigwa mtama unabidingika mpaka pale unasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unaendelea. Bondia akipigwa ngumi moja akimbii ulingoni. Kwani sisi tuko vitani? Tuko kwenye ulingo. Kuna saa unaotewa unangolewa hata meno mawili. Unavaa nani unaendelea kupigana. Ya wote asiote utavaa bandia, nataka pambano ili nishinde. Oh, unapigwa ngumi moja unanyoosha mikono juu. Unahesabiwaga 1 2. Kuna saa Mungu anakuhesabia anakuambia umezimia kijana. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa wako kwenye kuhesabiwa. Naona saba yako inafika, hebu nyanyuka kabla haijafika saba ili usibaki hapo. Mbingu zinakuhesabia. Leo nyanyuka, mwambie Bwana nitatumika. Leo nitakutumikia. Iwe nimezimia nainuka tena. Maandiko yanasema huwapa nguvu wazimiao nao wataruka tena kama tai. Hivi unacheza na kuzimia nini? Kuzimia ni robo tatu ya kufa. Maana zimekata network ujijuu, unaweza ukapakiwa hata kwenye punda. Hauelewi. Lakini Biblia inasema hao ambao wamekata network, kuna sana waajilia na wabusti tena. Kuna sana waajilia na wapa nguvu tena ili wakae kwenye nafasi zao. Walikutana na vita, nimekuja kuwahuisha. Naamini kwenye semina hii kuna vitu ambavyo Mungu anaenda tena kuviinua kwa watu. Watu watatumika tena bila kuangalia wamefanywa nini. Hallelujah. Lazima uwe jeuri. Unapigwa moyo unakatwa vipande 10 kule kule, unagawanyika, unagawanyika, unasema Mungu, maadamu napumua nitakutumikia. I will serve you. You are my God, no matter how I will serve you. Mungu anataka watu kama hao siku za mwisho. Makwazo hayana budi kuja, uharibifu hauna budi kuja, lakini wewe ni kamanda, fanya tu, fanya tu, inuka tena. Hallelujah. Nakumbuka bondia mmoja alipigana na Mike Tyson kule Tokyo, Japan. Jina limenitoka kidogo. Sijui kama nitakumbuka hilo jina. Yule bwana alipigwa, lakini aliingia kwenye ulingo akiwa na uchungu, akiwa na malengo. Kwanza ameingia kwenye ulingo alikuwa amedivorce, hana mke tena. Ameingia kwenye ulingo mama yake amekufa, hana mama tena. Amekuwa maskini. Akasema kwenye hili pambano, piga ua, nitashinda. Mike Tyson alikuwa apigwa ovyo. Jamaa akaingia ulingoni, akapigwa. Kuna raundi alipigwa ngapi? Nenda kaitafute ya Tokyo Japan. Akapigwa, akaanguka. Alivyoanguka akawa anatoa shuhuda, akasema hivi, nilipokuwa pale chini nilisema hivi, nitainuka tena, nitapambania kile ambacho nilisema mpaka nikitimize. Na ukimwangalia alivyonyanyuka, alikuwa amenyanyuka huku anayumba hivi. Mike Tyson akamwangalia kama anamdharau hivi. Kumbe mwenzako anajua nafasi ile kitu gani anaenda kumtolea, kwa sababu alikuwa anapewa dola nyingi sana. Hizo dola ukishapewa basi umaskini hamna. Akasema kwa sababu ya kile ambacho nakiona kiko mbele, nitasimama hivyo kama ananimalizia nimalizie. Siwezi kuacha kusimama hapa. Siwezi kuacha kusimama hapa. Hello? Hivi kama ni mtu wa duniani tu anapambania dola makaratasi, wewe Mungu amekuahidi vitu vya thamani, vitu vya uzima wa milele kwenye nafasi unayoitumikia, unaachaje kunyanyuka tena? Alishinda lile pambano. Naona ukishinda pambano lako na wewe. Kwa taarifa zako, vitu vya msingi vya kujua, taarifa zako zinaenda kwa adui zako direct. Hilo shika kichwani. Hamna siri. Kitu cha pili, Adui zako wanachukia na kuona uchungu. Sio taarifa tu, na hiyo utaipata kwenye Nehemia hapo 4 tuliosoma. Ukisoma 4 mpaka ngapi utakuta hapo mpaka hiyo 13. Vyote ninavyokuambia hapa sina haja ya kurudi, utavikuta. Adui zako wanachukia na kuona uchungu kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo uelewe, adui zako wanachukia na kujisikia uchungu, sio kuchukia tu. Unajua uchungu, hasira yenye uchungu ni kitu kingine. Ina maana wanatamani hata wakuue leo. Yaani wanatamani watoe hiyo roho leo au kesho kwa kile unachokifanya. Wanajisikia wamechukia na wanajisikia uchungu. Halo? Niko na watakatifu hapa. Kosa nyingine, usikatae kuchukiwa. Usikatae. Yaani huwezi kupendwa eti kwa sababu ya kile unachokifanya. Kuna watu unajua wanachokifanya wanataka kila mtu apende. Mungu hayuko hivyo. Kuna watakao kupenda, kuna watakao kuchukia kabisa. Hata ukifanya vizuri namna gani, kuna watakao chukia tu. Na utanielewa. Wanaweza kawepo hapo hapo kanisani. Sikia, katika kusanyiko kubwa sio kila mtu anaenda mbinguni pale. Kuna watu wamewekwa kwa kusudi la ubaya tu. Wanafanya ubaya na hawatoki. Na wanajua hawaendi mbinguni. Lakini wapo. Kazi yao ni kuangalia wanaofanya vizuri, kuwasumbua sumbua. Hawatoki hao. Na hawajaokoka. Ila wanabeba Biblia na daftari, lakini wanaitwa waokovu, lakini kiukweli hao wanajua kabisa mimi sijaokoka. Mimi niko hapa kwa ajili ya kupinga hapa. Sasa ni vizuri ukawajua. Sijui niko na watakatifu hapa. Kitu cha tatu, adui zako huwa wanadhihaki unachokifanya. Halo? Huwa wanafanyaje? Wanakidhihaki unachokifanya. Ukumbuke hilo. Baba ananielewa sana. Anatokea mtu kwenye ulimwengu anakuambia unafanya nini? Unafanya nini? Wanaongea, wanakaa vikao, wanasema hamna chochote, wanadhihaki. Sanbalati na Tobia akasema hii hata boya anavunja hii. Natoa maneno ya dhihaka. Toa maneno. Hii, yale maneno ni roho. Ngoja nikwambie, kila mwanadamu anapenda taarifa nzuri. Taarifa ambayo inapokuja jamani, hata kama wewe ni shujaa, kuna namna fulani haujisikii vizuri. Tuongee tu ukweli. Ni kweli utasimama ngani lakini ngangari, lakini kuna namna fulani unajisikia tu sio kutiwa moyo. Halo? Wanadhihaki. Kitu cha nne, elewa, unapokuwa kwenye nafasi una vita ya kudumu. Elewa, unapokuwa kwenye nafasi unayo vita ya kudumu, haishagi. Na hapo naomba unielewe vizuri. Hiyo kudumu ndio ina maana. Maana kuna watu wanakwambia mimi nina vita, vita vyangu haviishi. Ni kwa sababu uko kwenye nafasi. Huwezi kuwa kwenye nafasi ya kiungu unamtumikia Mungu alafu ukose vita. Tena ni ya kudumu. Ni wewe kufahamu tu kwamba vita hii ni kwa sababu niko kwenye nafasi, na Bwana akiwa upande wangu hakuna aliyoko juu yangu. Kwa hiyo una vita ya kudumu. Halo? Sikiza nikwambie. Mchezaji wa mpira wakati yuko na ball anaweza kafuatwa hata na watu wanne kama ni mkorofi. Hata watatu, wawili watamfuata kumkaba, kutaka kumnyang'anya ule mpira. Kama hataki vita, sawa ameachia mpira, utaona hamna mtu anamfuata. Atakimbia kimbia tu. Hamna mtu anamfuata. Akigusa mpira atafuatwa tu. Saa ingine vita yako ni kwa sababu una mpira. Halo? Wale walioko benchi hawanaga vita. Au kazi yao wanaangaliaga tu, wako wanaangalia tu. Lakini ukitaka kujua kwamba kuna vita kwenye nafasi, tumika. Tumika. Na saa ingine usimcheke mtu ambaye amevunjika moyo akiwa katikati ya utendaji wake. Kuna kitu amekutana nacho. Kuna vita amekutana nayo. Halo? Utafatwa mpaka uachie mpira. Sasa chagua moja.
Uko tayari kukaa uwanjani bila mpira au uko tayari kukaa na mpira na uwe na vita? Baba Mungu akupe maisha marefu sana. Halo? Wangapi wako tayari kukaa na mpira na wawe na vita? Hata usiponyoosha, najua kuna wengine wanasema mtumishi usiseme hivyo. Ukweli ni huu. Unyooshe, usinyooshe. Kama uko kwenye nafasi, ukosi vita. Ukosi vita. Utakabwa kweli kweli ili uachie mpira. Utakabwa kweli kweli. Biblia inasema watashindana lakini hawata. Maana yake tuko kwenye mashindano kila saa. Halo? Ukiwa umeokoka uko kwenye nafasi, maana yake una mpira. So kwa sababu una mpira, endelea kuomba ili vita ambayo inakuja kukufanya wewe uachie mpira isikushinde. Isikushinde. Na ikitokea wakati una mpira wamekukanyaga kidogo, lalamika hapo, anayechezesha atakuja kuamua. Atakuja kuamua kama ni red card atatoa, kama ni ya maonyo ya njano atatoa. Halo? Lakini usikanyago kidogo na wewe ukakimbia uwanja. Kuna watu wakiguswa kidogo tu wanakimbia nje ya uwanja. Hutakiwi kutoka uwanjani. Bora ukae hapo hapo, uje utibiwe hapo hapo, maana Mungu ameshaandaa madaktari, watakutibia hapo hapo, watakuganga jeraha hapo hapo, alafu unaamka unasema niko fiti, naendelea. Ni bora utolewe kuliko ujitoe mwenyewe. Maana ukitolewa kuna uwezekano wa kurudi. Baba ananielewa sana. Yaani bora uumie ukae hapo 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 hapo, lakini kuliko ukaumia alafu ukajitoa mwenyewe kwenye uwanja. Kwa sababu ukijitoa mwenyewe unaweza usirudi. Alo, kwa Mungu hata kama umefanyiwa nini ukiwa kwenye nafasi, hutakiwi kuondoka kwenye hiyo nafasi. Endelea kuitumikia. Endelea kuitumikia. Haleluya. Ili ifike mahali Mungu aweze tena kukupa namba ya kudumu kwenye hiyo timu. Sijui kama naongea na watu hapa. Kabisa kabisa. Kitu cha nne, cha tano. Cha tano Elewa unafuatiliwa na kukaguliwa kila wakati kwenye nafasi unayoitumikia. Elewa unafuatiliwa na kukaguliwa kila wakati. Mbingu huwa inatuma wakaguzi. Auditor. Haleluya. Bwana asifiwe. Unafuatiliwa wewe kila unachokifanya. Unapiga hii kinanda hapa, unakaguliwa. Halo? Unatumika hapa, kuna ripoti Mungu anakuja kuichukua kila wakati. Hii kazi sio ya mtu. Ukitaka kujua unamtumikia Mungu, utatumika kwa moyo wako wote, kwa sababu ripoti zako anachukua Mungu, zinaenda mbinguni. Kwa nini? Mwanzo 3 mstari wa 8 mpaka wa 11. Haraka haraka mama, kwa sababu ya muda. Mungu anakuja kila wakati kukagua nafasi. Je, uko kwenye nafasi?
Mwanzo 3 mstari wa 8 mpaka 11, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Ndio.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi?
Okay. Amekula tunda na nyoka amemdanganya. Tunaijua hiyo story, si ndio? Point yangu nataka uone hivi. Mara kwa mara Mungu alikuwa anakuja kuwakagua kwamba wapo kwenye nafasi. Je, wanafanya kile ambacho Mungu ametaka wafanye?
Ndio.
Hatumuoni Mungu wapendwa, lakini maadamu uko kanisani unamtumikia Mungu, Mungu kila wakati huaga anakuja kukagua, hata kama hakwambii. Sio mara moja wanaonaga zinachukuliwa ripoti pale makao makuu, mafaili yanapelekwa mbinguni. Kila kituo na kila eneo linakaguliwa kule mbinguni. Mwaka jana niliona ripoti inaenda imechukuliwa kwenye kila kituo ikapelekwa mbinguni, zikawa zinakaguliwa. Sijaimwambia baba.
Bwana asifiwe. Zinakaguliwa, kila kituo kinapewa maksi zake. Kuna vituo vingine vilianguka kabisa. Sijaimwambia baba, maana sitaki kumwambia vitu vya kumuumiza. Vilianguka asilimia, yani havikufanya vizuri, ikawa inahuzunisha. Kila faili, kila kituo kina faili lake kwenye ulimwengu wa roho. Hapa kuna faili lake na watu wake wanaofanya kazi zinaandikwa. Hii kazi jamani inakaguliwa. Leo unapotumikia nafasi ya kiungu kuna ukaguzi huo unapita, hata kama ni mambo ya serikali tu jamani. Kuna wakati wakaguzi wanatumwa, wanapita maodita, wanakagua na wanakuja kwa kushtukiza, hawatoi taarifa. Na ndivyo hivyo ilivyo kanisani. Na wale ambao wanakutwa wana utendaji mzuri, waga wanapewa motivation ya kwao. Wanaweza Bwana Yesu asifiwe. Kwa elewa unakaguliwa. Mungu atusaidie sana. Tunapomtumikia Mungu tujue kwamba kuna ukaguzi unapita. Huwezi mdanganya Mungu. Tumika kwa uaminifu. Fanya kazi yako hata kama mchungaji hakusimamii. Jitoe hata kama mchungaji haelewi. Sio lazima mchungaji umuone mbele yako ndio ufanye kwa viwango. Sio lazima mtumishi au kiongozi hawe hapo. Maadamu umejua nafasi yangu, jitume. Jitoe kwa nguvu zako zote ili Mungu anapokuja kuchukua taarifa zako uwe na maksi nzuri mbinguni. Jipigie makofi. Kitu cha ngapi? Cha sita. Elewa kila kitu kinaandikwa na kutunzwa mbinguni. Nafikiri hiyo pointi inafanana na hiyo tu. Hii nilikuwa ninazungumzia hii ya tano kwamba unafuatiliwa. Ya sita ni kwamba kila kitu kinaandikwa. Ndio hii nilikuwa naelezea hapa. Kila kitu kinaandikwa. Amen. Kila kitu kinaandikwa. Mhubiri 12:14 chap chap. Kila kitu kinaandikwa. Baada ya kufuatiliwa wanaandika. Tumemkuta fulani yuko kwenye zamu. Okay, mbingu inasema sawa. Nini anahitaji pale nyumbani? Anahitaji nyumba. Okay, kampelekeni uwezo wa kujenga nyumba. Tumemkuta fulani yuko kazini vizuri sana, anatenda vizuri. Anahitaji nini? Anahitaji uponyaji. Mponyeni huyo. Halo? Kila kitu kinaandikwa. Mhubiri nisomee. Mhubiri yuko nyuma ya Mithali. Haleluya.
Amen.
Iko mbele ya Zaburi 12 mstari wa 14.
12 ngapi? Biblia inasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri,
Ndio. Kila kazi pamoja na kila neno la siri,
likiwa jema au likiwa baya.
likiwa jema au likiwa baya. Ndugu yangu nisikilize. Amesema hivi, Mungu ataleta hukumuni kila kazi. Kwa maana hiyo kila kazi Mungu anairekodi. Kila unachokifanya kwa Mungu, Mungu anakirekodi. Alafu hajaishia kwenye kazi, anasema na kila neno. Sikiliza, uwe makini unachokiongea wakati unatumika. Sijasikika vizuri. Kuna watu maksi zao zinaharibika, wanafanya kazi nzuri, lakini wanachokiongea wakati wa kazi kinaharibu maksi zao kwa Mungu. Unafanya kazi ndio, ni nafasi yako ndio, lakini maneno unayoyaongea. Kuna wengine wanaongea tofauti. Wengine wanaweza wananungunika. Tunafanya tu lakini yani kuna manunguniko fulani. Ndugu yangu, chunga kinywa chako wakati unamtumikia Mungu. Itumikie nafasi yako ukiwa umeufunga mdomo, usiongee sana. Maana inaweza ikakuharibia maksi. Ni kweli umefanya kazi nzuri, lakini maneno. Biblia inasema hivi, litaleta hukumu lile neno wakati unaongea unapofanya kazi. Hello. Hello. Ndivyo inavyosema pia hata kwenye Mathayo. Inasema Mungu ataleta hukumuni kila neno lisilo na maana. Nimeeleweka watumishi? Kitu cha ngapi? Karibu namaliza. Kitu cha ngapi? Kitu cha saba. Elewa umuhimu wa maombi ya kuombea nafasi. Elewa umuhimu wa maombi ya kuombea nafasi. Kumbuka na pointi yangu ni vitu vya msingi vya kujua ukiwa katika nafasi. Lazima uelewe umuhimu wa maombi ukiwa kwenye nafasi. Kule mwanzo nilianza kusema, nikasema Ukiwa kwenye nafasi, usipoombea nafasi huwezi kudumu. Otherwise kuna mtu atakuwa anakuombea sana na huwezi kumtegemea huyo mtu. Halo? Kwa hiyo elewa umuhimu. Lazima uwe na uelewa kwamba natakiwa kuiombea nafasi yangu. Nisipoiombea hii, kuna namna vita inaweza ikatokea ikanitoa. Watakatifu tuko pamoja kweli? Kabisa kabisa. Kwa hiyo elewa, narudia tena hapo, kwa sababu watu wengi wakishapewa wajibu huwa waombei nafasi zao. Mwisho wa siku wanaacha kwa sababu ya vita. Kuna umuhimu mkubwa wa kuombea nafasi yako ili udumu hapo. Mpe Yesu makofi. Kitu cha ngapi? Cha ngapi? Cha 8. Elewa shetani yuko hapo hapo kwenye nafasi. Ndio hivyo hivyo. Kuna nimesema hivi, kuna mtu mwingine anasema unasemaje mchungaji? Nimesema hivi, kwenye nafasi ulioko shetani yuko hapo hapo. Mpo wote. Kivipi? Adamu alivyowekwa bustani ya Edeni, shetani alikuwepo pale. Saa nyingine unakuta mtu yuko kwenye nafasi anategemea tu abembee tu kwa sababu ni nafasi ya kiungu, asipatwe na shida yoyote. Wewe shetani yuko hapo. Unafanya uko kwenye hiyo position na yenyewe yuko hapo hapo. Cha msingi ni wewe kujua kwamba yupo. Kwani shetani akwenda kwenye wana wa Ayubu wakiwa kanisani? Kuna watu waamini kwamba shetani anaweza kuingia kwenye kusanyiko la Mungu, lakini nakwambia anaingiaga. Na yeye anaabudu kwa hila. Halo? Anaabudu huku akitafuta chokochoko. Hana nia nzuri. Yuko hapo. Ukiinua mkono na yeye anainua. Hana nia nzuri. Halo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujue kabisa. Na yuko hapo kwa nini? Kwa ajili ya kukupinga, kwa ajili ya kukukosesha, kwa ajili ya kukuondoa. Nimesemaje? Kuna watu hawajashika hiyo. Yuko hapo kwa ajili ya kukupinga, kukukosesha na kukuondoa. Ana mambo matatu tu. Anajua kabisa akikukosesha kwa Mungu unakosa kibali. Anajua akikupinga utafanya kwa ugumu. Akishindwa kabisa anakufukuza. Ana mission tatu. Hello. Niko na watakatifu hapa. Lazima kwenye nafasi ukutane na hivyo vitu vitatu. Na nikwambie kuna saa anaweza akakukosesha, hata akikosesha usimkimbie Mungu. Sijasikika eh? Uko kwenye nafasi umekosea. Ukikosea kimbilia kwa Mungu, usikimbie. Ukimkimbia Mungu, sikia, ukimkimbia Mungu unamkimbilia shetani. Baba, nimepokea kabisa. Bwana asifiwe. Nimesemaje? Ukimkimbia Mungu unamkimbia shetani. Unamkimbilia shetani. Halo? Adamu alipokosea akakimbia kwenye kile kichaka, ameenda kujificha, akakuta na shetani yuko hapo hapo. Na ndio maana Mungu alivyokuja anaongea naye pale, na shetani naye alikuwa pale pale kwenye kile kichaka. Anamwambia umelaaniwa na nini, na nyoka naye anasikia. Naye alikuwa pale, akaambiwa na wewe unakatwa miguu kuanzia leo. Alikuwa pale. Alikuwa pale. Ina maana kile kichaka Adamu alichokimbilia hivi, alifikiri anakimbilia mahali salama, kumbe ndo amekimbilia mahali kuna nyoka. Kuna watu wanakosea alafu wanakimbia, unaenda kukimbilia kwenye mdomo wa mamba. Ni bora urudi kwa Mungu, mwambie Mungu, kweli nimekosea kwenye nafasi, lakini narudi kwako Baba. Sikimbilii kichaka. Wakati huo nyoka naye alikuwa na miguu. Sijui alikuwa na miguu ya namna gani, kama ya kenge au ya nini sielewi. Lakini Biblia inasema akaambiwa kwa tumbo utatambaa, maana yake alikuwa na miguu ya kwake. Kuanzia pale akapewa adhabu ya kwenda namna hiyo, lakini alikuwa pale. Hello? Msalimie mwenzako. Mwambie ukikosea, ukiwa kwenye nafasi, ukiwa bustani ya Edeni, mkimbilie Mungu. Mwangukie Mungu. Usikimbie. Amekuelewa kweli? Hebu ampigie Yesu makofi kama amekuelewa.
Haleluya. Haleluya. Kitu kingine cha karibu cha mwisho sasa. Haleluya. Mambo ya kuelewa ukiwa kwenye nafasi haya hapa. Uwe na uelewa ni saa ipi upo kwenye nafasi na saa ipi haupo kwenye nafasi. Mambo ya msingi ya kuelewa unapokuwa kwenye nafasi. Uwe na uelewa wa kujua saa ipi uko kwenye nafasi na saa ipi hauko kwenye nafasi. Hilo ni la muhimu sana sana. Maana usipokuwa na uelewa ni saa ipi uko kwenye nafasi na saa ipi uko kwenye nafasi, ni rahisi kwenda tu ukijua uko kwenye nafasi wakati ulishatolewa. Hivi unajua mtu asiye na uelewa anaweza akawa ametolewa kwenye nafasi na hajui. Hivi naeleweka kweli? Ametoka hajui. Saa nyingi wameshamtoa, amemtupa mbali. Yeye bado anaendelea mbele. Kumbe alitakiwa kuomba maombi ya kurudi kwenye nafasi kwanza. Aye. Bwana asifiwe. Adamu alipotolewa bustani ya Edeni alijua hakujua? Si alijua jamani? Na Mungu akaweka ulinzi, maana yake angerudi tena yule bwana. Alafu Mungu alimweka ili ailime. Sijui kama inalimwa saa hii. Nilikuwa napiga mahesabu nikasema Mungu alimpa ailime na kuitunza. Ina maana hailimwagi tena wala itunzi tena sasa hivi. Ni pori. Siko hapa hapa duniani. Anyway, tusiende huko. Tutaelewa. Haleluya. Lakini Adam kabisa alijua nimeshatolewa. Hapa. Ni vizuri ukajua jamani wakati haupo. Hapa nimeshatolewa hapa. Kuna vita imeshanitoa. Siko kwenye nafasi yangu. Zaburi. Bado mstari mmoja nimalize. Zaburi ya 118 mstari wa 5 na wa 7. Uelewa. Unakaaje kanisani umeshatolewa kwenye nafasi na hujui? Unamtumikiaje Mungu wakati umetolewa kwenye nafasi na hauna ufahamu?
Zaburi 118 mstari wa ngapi?
Mstari wa 5 na wa 7.
Wa 5 na wa 7 nitasoma. Anasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi.
Ndio. Katika shida yake alimuita Bwana. Bwana akamjibu akamweka panapo nafasi.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Sikiliza nikwambie, kinachofanya Bwana awe upande wako ni kwa sababu uko kwenye nafasi. Ukiacha nafasi, Mungu awe upande wako. Lakini pointi yangu nataka uione hapo ni hii. Anasema hivi, Bwana alimjibu akamweka kunako nafasi. Maana yake Daudi alijua kabisa, saa hii siko kwenye ile nafasi yangu, nimetolewa. Na maombi na shida iliyompata Daudi, shida ilimpata kulingana na kwamba yuko kwenye nafasi. Sikia nikwambie, kuna shida nyingine zinaweza zikamwandama mtu siku zake za maisha yake yote kwa sababu hatumiki nafasi halisi. Na maisha halisi hata hayapata. Katika shida yake alimlilia Bwana. Bwana akamwambia hiyo shida ni kwa sababu wewe hauko kwenye nafasi. Sasa ili nimalizane na hiyo shida na kurudisha kwenye nafasi, alafu hiyo shida inakoma, alafu nakuwa upande wako. Ni vizuri ukajua vita ulionayo unapigana ukiwa ndani ya nafasi au ukiwa nje ya nafasi. Sikia, ukiwa nje ya nafasi huwezi shinda. Huwezi shinda. Vita vyetu tunashinda kama Bwana akiwa upande wetu. Na Bwana hawi upande wetu kama hatuko kwenye nafasi ya Bwana. Hata ukilazimisha maombi ya kufunga miaka, Mungu hawezi kuwa upande wako kama wewe hauko upande wake. Bwana asifiwe. Nimesemaje? Mungu awe upande wako kama wewe uko upande wake. Usiforce. Kama unataka Mungu apigane vita vyako, kaa upande wa Mungu kwanza. Na adui zako hawezi kukushinda. Mungu anamtetea mtu aliye kwenye nafasi. Issue nayoizungumzia hapo ni wewe uelewe kwamba saa ngapi uko kwenye nafasi na saa ngapi haupo. Hicho ndio kitendawili cha watu wengi ambao wako kwenye nafasi zao. Maana unajua unaweza ukawa kwenye nafasi ukajisahau, ukajisahau kweli. Ukajisahau. Halo? Kumbe umeshatolewa zamani. Sauli alistuka. Kuna ishara aliziona tu. Akajua hapa sipo tena hapa. Kuna mtu anachukua nafasi yangu hapa. Kuna mtu anachukua nafasi yangu. Alileta shida sana maana alijua maisha yake yako kwenye nafasi yake. Alileta shida. Lakini ikawa ni too late, hawezi kurudi tena. Na Mungu akawa upande wake tena. Mungu akawa upande wa Daudi aliyeko kwenye nafasi. Halo?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumalizie mstari wa Zaburi 18 alafu tukaombe. Nikamkaribishe baba. Zaburi ya 18 mstari wa 16 na wa 19. Kuna vitu utaviona hapo, na hiyo Zaburi ya 18 amezungumzia sana kuhusu nafasi. Ukiweza kuisoma Zaburi vizuri utajua vita ya kinafasi jinsi ambavyo inaweza ikamgharimu mtu. Ulinzi wako na utetezi wako unatokana na kile ambacho unafanya kwa Mungu. Na kile ambacho unachofanya kwa Mungu inahesabika wewe ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana Isaya 54 inasema mstari wa 17 na 18 anasema kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoongea kinyume na wewe utahesabiwa kuwa umekosea. Anasema huu ndio urithi wa watumishi wa Mungu, sio watu waliookoka. Lazima uwe unamtumikia Mungu ndio kila silaha haitakupata. Uwe unatumika kwenye nafasi ndio kila ulimi utakaokiri utahesabiwa kuwa mkosa. Kama utumiki kwenye nafasi, kila silaha inatakiwa kufanikiwa. Kila ulimi utakaonena inatakiwa kukutandika. Si kama naeleweka mimi hapa kabisa. Inasemaje hiyo?
Zaburi 18 mstari wa 19 nitasoma.
Ndio.
Anasema akanitoa akanipeleka panapo nafasi.
Akanitoa. Ukisoma ukirudi nyuma nyuma anasema alikuwa kwenye maji mengi. Yaani Daudi alihamishwa akatupwa kwenye maji huko. Akamtoa.
Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami.
Ndio.
Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu. Sawasawa na usafi wa mikono.
Umeanza mstari wa 16 mpaka wa 19.
Oh, samahani, nilianza wa 19, nitasoma 16.
Ndio.
Alipeleka kutoka juu akanishika.
Alifanyaje?
Alipeleka kutoka juu akanishika.
Alipeleka
Na kunitoa katika maji mengi.
Alimtoa kwenye maji mengi,
Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu.
Akamuokoa na adui yake mwenye nguvu. Sikia nikwambie, usipokuwa kwenye nafasi, pepo dogo tu litakupelekesha. Litakuwa na nguvu kwenye maisha yako, hutaweza kulishinda. Alimuokoa na adui yake mwenye nguvu.
Na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi.
Ndio. Ukitoka kwenye nafasi, kila kitu kibaya kinakuwa na nguvu kuliko wewe.
Walinikabili siku ya msiba wangu. Lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa akanipeleka palipo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu. Sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa.
Mpigie Yesu makofi. Amen. Kitu kitakachokusababisha Mungu akutetee uzidi kudumu kwenye nafasi, silaha mojawapo ni usafi wa mikono yako. Kilichosababisha Mungu, pamoja na kwamba Daudi alitolewa kwa hila, lakini Mungu alimtetea kulingana na usafi wa mikono yake. Pamoja na kwamba alikuwa ametolewa kwenye nafasi, aliendelea kutenda mema, aliendelea kuwa mtakatifu, aliendelea kuwa mcha Mungu. Mungu akamjilia, akamtoa, akamweka kwenye nafasi. Point yangu ni hiyo. Elewa wakati gani uko kwenye nafasi na wakati gani uko kwenye nafasi. Na ukijua hauko kwenye nafasi, rudi haraka maombi kumwambia Mungu, narudi tena kwenye nafasi yangu ambayo uliniitia niweze kukutumikia, e Mungu wangu. Haleluya. Usiache ufahamu wako, uache kuelewa kwamba saa hii niko kwenye nafasi na saa hii sipo kwenye nafasi. Ni kitu cha muhimu sana. Kwa sababu nafasi ndio ina provide kila kitu. Nafasi inatoa kila kitu unachokitamani. Ina kila kitu ambacho unakiomba. Mungu akiweka kwenye nafasi, maana yake ameshakamilisha kila uhitaji unaohitaji. We tumika tu. Kila kitu utakipata ukiwa ndani ya nafasi. Ukiona mambo ni magumu, jiulize swali, je, ugumu huu bado niko kwenye nafasi au nimetoka kwenye nafasi? Nataka nikwambie, kama uko kwenye nafasi, endelea kutumika. Huo ugumu ni wa kitambo tu. Kuja kwa Bwana yamkini ni asubuhi. Nimeongea na mtu hapa kabisa kabisa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Hilo ndio neno la Bwana la jioni ya leo. Naomba nimkaribishe baba kwa heshima hii sasa. Mpe Yesu makofi ya utukufu wakati baba anakuja.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Naamini Mungu alikuwa anaongea na mtu mmoja katikati yetu. Je, bado uko kwenye nafasi au vita imekusogeza? Na kibaya zaidi ni pale unapotoka kwenye nafasi na hujui kwamba umeshatoka. Somo la muhimu sana. Hebu simama kwa miguu yako dakika chache. My Lord, shaka baba dede la basi. Hebu inua mikono yako ukiwa umefunga macho yako. Jitathmini kama bado uko vile Mungu alivyotaka uwe. Jitathmini kama uko pale Mungu alipotaka akuone. Kama kuna kitu kimekuondoa kwenye nafasi ya kiungu, rudi haraka. Na kama ulikuwa umeanza kulega, rudisha bidii yako ya kwanza. Haijalishi umekutana na nini. Kama kuna kitu hakinaga samani, ni kazi ya Mungu. Hata kama unakatwa shingo, huwezi kusema samahani Mungu, nisiendelee. Atakuletea orodha ya watu waliochinjwa, waliouawa kikatili na wakiwa kwenye nafasi. Hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Sisi hatujakutana na vita ya mauti. Vita vyetu ni vyepesi sana kulingana na vita walivyopitia wengine. Manabii na mitume walipita vita vya mauti, tena mauti zingine za kutisha. Wengine walichuna ngozi wakawekwa kwenye pipa la mafuta linalochemka. Hatujakutana na vita iliyo ngumu sana ya kutuondoa. Mungu akurehemu popote ulipolegea kwa sababu ya aina yoyote ya vita. Na Roho wa Bwana akakumiminia mafuta tena. Mungu akakujenge tena. Pale ambapo ulibomoka na ukalega na hatua zako zikaanza kurudi nyuma, mbingu zikashike rehema kwa ajili yako. Ndio maana nimekwambia sisi tukisimama ni kama redio. Roho wa Mungu ndiye mleta mawimbi. Na najua mawimbi ya Roho Mtakatifu yamefika kwa baadhi ya watu mahali hapa, na kwamba Mungu ameongea na mioyo ya watu. Nalarama sheke bebebe la baba bayola. Baba Mungu, kuna mtu yuko mahali hapa ndiye unayemtafuta. Neno hili halijaja bure, limekuja kumtafuta mtu. Na yule Mungu ambaye ulikuwa unamtafuta, ninaomba neema juu yake. Lamanduku belila zeketeke baba badola. Ninaomba ukaamshe moyo wake tena uliokuwa umezimia, moyo uliokuwa umechoka, moyo uliokuwa umefika mahali umeinama. Sijui ni aina gani ya vita, lakini wewe ujuae sirini unamjua. Hata kama haongei kwa watu, lakini moyo wake unauona. Ninaomba e Mungu, huyo mtu ukapate kumrehemu na kumhurumia. Sheketakabaso Roma mama mandelere bashi rimi kobobore ya sakataba shemala baba delele baso rima mando sheke mamandalala. Kuna mtu Mungu anaongea naye. Shebele babusa shema mama ndulili makaya. Ulivua viatu na viona viatu vimevuliwa, vaa tena. Mungu arudishe ule utayari wako wa kwanza. Sheke papa parasata didididi na mama mama ndololo bobobush. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapo zinamtafuta mtu.
Mungu ana haja na wewe sana. Mbingu inakutafuta kuliko unavyofikiri. Mbingu imekuangalia na mbingu imekuthamini ikakupa hiyo nafasi. Usiitumikie kwa kawaida. Shebebebe balaya. Baba Mungu, Roho wako Mtakatifu na aje juu ya watu hawa. Kila mmoja kwa nafasi uliompa. Uisha ile nafasi tena. Uisha magoti yake tena. Mtie nguvu tena. Mwezeshe kusimama kwenye hiyo nafasi tena. Lebabarakasetete. Malango ya kuzimu yaliinuka ili kumvunja moyo. Malango ya kuzimu yaliinuka ili kushindana naye. Shendili mikamandola bazoto. Lakini wewe ni Mungu, ukiwa upande wake ni nani aliyoko juu yake? Ninaomba ukamuinua kwa spidi nyingine isiyo ya kawaida. Mvike nguvu mpya apae kama tai. Lamele mama mahasukubibilili babush. Ndio Roho Bwana yu juu yako, Roho Bwana yu juu yako, Roho Bwana yu juu yako. Ameona ulioyapita na anajua yaliyoko mbele bado. Iko vita bado iko mbele. Na Bwana anaiona hiyo vita na anahitaji akupe msaada mapema ili ikiinuka hiyo vita isikuweke chini. Na Bwana akupe neema, kisitokee kitu chochote mbele yako kitakachosogeza hata hatua moja kutoka kwenye nafasi. Barapakapasi rimo shete kapalea mandiko porasita. Baba, kuna watu wako mahali hapa, unavijua vita vyao vinavyokuja na vilivyopo. Ninaomba wafunge mkanda wa nguvu, wawezeshe kudumu kwenye nafasi, wape ujasiri, wape moyo wa simba ambao hawataogopa vita. Mandika kapora rakamayanda. Kama adui alikuwa anapiga vigelegele kwamba amekushinda, leo atakuona ukiwa mahali pengine. Atakuona Bwana akiwa amekuisha, amekutia nguvu mpya, ukiwa na spidi kuliko ile ya kwanza. Hiyo neema iko juu yako, shujaa wa Bwana. Na Mungu aliyekuita anakutazama. Mungu ana kazi kubwa na wewe. Mungu ana kazi kubwa na wewe. Ana kazi kubwa na wewe. Vita isikuinamishe, inuka shujaa. Hakuna kamanda asiye na wakati wa kuchoka. Hakuna askari asiyekuwa na wakati wa kuchoka. Na ndio maana Bwana huwa anatutia nguvu mpya, maana anajua kuna wakati tunapita, tuna wakati tunapambana, kuna wakati tunakutana na mambo mazito, lakini Mungu hatuachi tukashindwa. Jesus. Mungu na akufunge mkanda wa nguvu. Mungu na akufunge tena viatu kwa upya. Mungu akurudishie ule utayari wa kwanza uliokuwa nao. Dedelesh. Balalala masaka ya talababush. Ili neno limekuja kwa wakati, na ndilo neno Bwana alilonalo kwa ajili ya watu wa Singida. Mungu yuko akitafuta atakaomalizana nao katika nyakati za mwisho, watu wasiojihurumia, Wasiopenda maisha yao mpaka kufa, ambao watasema Mungu niko kwa ajili yako, sintaangalia kitu kingine, nitakuangalia wewe na ufalme wako. Ninaiona neema ya ajabu juu ya baadhi ya watu. Neema ya ajabu juu ya baadhi ya watu. Neema ya ajabu juu ya baadhi ya watu. Shaka malabasoto. Hiyo neema iko juu yako. Ni Bwana anakuinua tena. Ni Bwana anakutegemeza tena. Ni Bwana anakuuisha tena. Ni Bwana anakuambia mwanangu, niko pamoja na wewe. Pokea kumbatio la kiungu. Pokea kumbatio la Roho Mtakatifu. Pokea kukumbatiwa na Bwana. Bererere kababa. Dedededele mama masakatatata. Ndio anaona nguvu za Mungu zikiongezeka juu ya mtu. Pokea hiyo neema. Pokea. Pokea, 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 pokea. Dededede. Naona maji yakipanda. Yalikuwa kwenye magoti, yamevuka, yameenda juu ya magoti. Maana yake ni Mungu anaongeza neema. Pokea, pokea hiyo neema, pokea, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya kukupa kwenda, wala hakuna wa kusimama mbele yako akakupinga akafanikiwa. Mungu yuko upande wako na neema ya Mungu iko upande wako, na Bwana anaenda kukuinua tena na anaenda kukutumia tena kwenye nafasi aliyokupa wewe uliyekuwa muombaji. Bwana amekuweka kama mlinzi. Ninakuona Bwana akikupa neema. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Naona mlinzi aliyeshusha mikono. Naona Bwana akiinua mikono ya walinzi akiitegemeza tena. Bwana akutegemeze shujaa. Mikono yako ililegea, pokea nguvu kwenye mikono. Pokea nguvu ya kushika silaha na kulinda. Wale waombaji ambao ni walinzi wa makusudi ya Bwana, adui aliwadhoofisha. Pokea hiyo neema ya kukulinda. Shedereboshatalaba. Glory to Jesus. Babridina zoko brashe kakatalabazutu. Shebrina kosikia bakanta labazete. Shebrini kamalakuzi mikinda labazoto. Shebrina katila sota mayanta. Jesus. Ropa koseke patila. Roshentili makatalabose. Risha katapa.
Rapashaka, ripashaka ndiriboshara.
Hautakuwa wa kawaida. Sekeketanda. Shetetetapala. Jesus. Korobosa. Yeah. Jesus. Makarapa sekere. Jesus. Robosa karapase. Eresa karapase. Jesus. Jesus. Robosa. Mandilere bosotura. Rosaka. Shekere basoto. Hawatakudhoofisha. Hawatakudhoofisha. Makarapasete. Jesus.
Na vita vingine vikija ni kama vinalenga kukugonga magoti. Ni virungu vya shetani vya kugonga. Namuomba yule kijana niliyemhudumia hapo ainuke tena, mlete hapa. Mlete hapa huyo kijana. Ninaona Bwana akitaka kumtumia sana.
Shaka lobo shikada lobo shaka rabo ribo shika rabo shaka ribo shika lo lo robo sha lo lo shika iriko paniri banarabo ribarika sarabo
Bwana anaenda kukutumia kwa ajili ya utukufu wake. Jesus. Yes. Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida. Hey! Kesetele mamanda zoko purakatila. Semindiki masholabe.
ribo shayaka ariko shaka.
Mungu akupe neema. Mungu akupe neema. Thank you, Jesus. Makasokoroboshi. Kamarabazeketeta. Jesus. Repos. Jesus. Reseketa para. Resekete parabakata. Shinda. Hey! Masaka parabayo. Seke paramantaraba. Sokoramayantarabase. Shetekepekete. Shokokokotototopo. Serekeketepe. Tetetepe. Kerebabas. Hey! Ndalarabasete. Kelelelele kabababash. Makabababo. Jesus. Yes. Hey! Makarapasete. Rosokorapa. Rasakaparakotoro. Resekamarakatara. Rimbo rosokorapa. Jesus. Rasakaparapase. Shokoroboshe. Lerapasakara. Reshendilikaparabase. Kakandishe kekekete. Rasakatata. Rosotototo. Reseke bakakandala rase. Kindala rababush. Shekeke paparabaso. Kakakatatata. Baba. Weka moyo wako. Kwa kile ulichompa duniani. Asikie sauti yako. Umeiona nuru lakini bado unahitaji kuchochewa. Kaa sana kwenye maombi. Ongeza muda wako wa maombi. Sawa my friend. Baba, mpe neema ya kuwa ibada na wewe. Shema rababa soto. Sheke baba barababa ya. Shaka baborobo sheteterere babayo. Rosi bididi kakakalara. Kelere baba basho. Jesus name. Pelera mamaso. Shika papara. Mlinzi wa kuta za Yerusalemu. Unaweza ukamwona mtu ni wa kawaida kanisani, lakini sio wa kawaida mbinguni.
Mekendala basotu. Shiki paparamaseti. Shoko poramasatara. Jesus. Nini kimetokea kwenye vyombo? Shakaramasotorobusi. Shika parabasoto. Inua mikono yako. Fundi mitambo. Hebu seti vizuri tena. Kaparamasakataraba. Shaka babaye. Hebu inua mikono yako tu. Naona kama kuna watu roho wa Mungu hajamalizana nao. Mendi kama yaso. Riba basotorobushi. Wewe baba hapo nyuma mnamuomba. Karamanda shebebe. Thank you Jesus. Ush. Sopora mamanta. Raba njo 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 baba, njo baba. Njoo. Naona mazuio yanayokunyima kufika unakotakiwa kwenda. Bwana afungue njia yako. In the name of Jesus. Bwana aifungue njia yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna vita ya kukuzuia. Na ihukumu hiyo vita. In the name of Jesus. Hukutakiwa kuwa hivi. Kuna vita inayokupinga. The name of Jesus. Huyu lazima aende. Makakapapa seta ta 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 ta. Ripushe te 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 ta pa pa pa. Mesikikikititi. Mama, usiache kuwataja watumishi wa Mungu mbele za Bwana. Umesikia? Mungu amekupa hicho kibali. Usiache. Sema Bwana Yesu asante kwa kuiuisha nafasi yangu. Kwa kuiuisha nafasi yangu. Kwa kuiuisha nafasi yangu. Blarabazoto. Blikamakasekebedelere. Shikabaramasoto. Sikimaseke barabasete. Labrizantorebese. Sikibiso. Utamchelewesha wewe adui. Utachelewesha maisha yake. Hey! Hey, in the name of Jesus. Hey! The name of Jesus. The name of Jesus. Ninazifungua hatua zako. Ninazifungua hatua zako. Nguvu ya ucheleweshaji, toka! Natamka mwanzo mpya kwako kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Lara Masete. Tuseme amen.
Haleluya. Hebu muongeze tena Bwana makofi.